Kwa namna Simba anavyocheza na anavyochukua pointi 3, wanaanza kusema hii ni kariba ya bingwa. Yaani bingwa anaweza asicheze vizuri, bahati kila siku inaangukia upande wake. Inawezekana ndo hizo kariba za bingwa au criteria au sifa za bingwa. Inawezekana kweli hii misemo inakwenda sambamba kweli na Simba.
Uko sahihi Alex, na swala kubwa ni kwamba unaangalia namna ambavyo Polisi Tanzania walikuwa wanacheza, Mbwiga ulikuwa unaniambia kwamba ni swala la wao wenyewe kujilaumu kwa namna ambavyo waliukamata mchezo hususan kipindi cha kwanza, na unapokuwa unacheza na club kama Simba na unakuwa unapata nafasi kama zile, kwa sababu ulikuwa ukiangalia kabisa unaona hususan mchezaji Kennedy pale nyuma, beki wa kati, unaona kabisa kwamba hakuwa mchezoni ama hakuwa na enjoy ile partnership ambayo alikuwepo nayo. Na eneo la katikati Simba nadhani walikuwa wamefanya gambo kubwa sana.
Na leo wali risk kiasi kikubwa sana kipindi cha kwanza.
Eneo la katikati mwa uwanja uwepo wa kukosekana kwa Jonas Mkude hususan. Na hii ndo unajua moja ya watu ambao wanakuwaga criticized sana na washabiki wengi ni Jonas Mkude. Lakini leo ndo nimegundua kwamba kuna namna anakuwaga shock absorber, kwa maana kwamba pamoja na kwamba unaweza ukasema kama umuoni ama unaweza ukahisi anapiga pasi za pembeni nyingi kwa maana side passes, lakini ni shock absorber, ni aina ya wale wachezaji ambao akiwepo eneo lake moja, kwa sababu akimbii eneo kubwa, kwa sababu Shiboub, Chama, Dilunga wote wanapenda mpira, wote wanapenda wasogee na mpira waende eneo advanced, eneo la mbele sana.
Kama umuoni vile. Wanatembea sana eneo la tatu la uwanja.
Ya, eneo la tatu. Na kwa sababu Simba kwenye eneo la ushambuliaji walikuwa wanakosa widths, kwa maana kwamba hawawezi kwenda pembeni kwa sababu Kahata anapenda kuingia katikati mwa uwanja. Dilunga sio mchezaji ambaye anaweza akakimbia pembeni muda mrefu. Kwa hiyo Polisi walikuwa wana option nyepesi sana Mbwiga, nayo unasema ni kublock eneo la katikati mwa uwanja na kuwaacha Simba waende pembeni, kwa sababu unajua kabisa hawataweza kupiga cross zenye madhara nyingi. Na Simba ilikuwa inabidi waende katikati kwa sababu wachezaji wao wote wanacheza kwa style ya kwenda katikati mwa uwanja waweze kutengeneza penetration. Kwa hiyo ulikuwa ukiangalia unakuta Polisi Tanzania wako wachezaji pengine kama wakina Pato na wenzie, unakuta wachezaji takriban 7 wakati wanashambuliwa.
Wakati afu Simba unakuta walioingia kwenye ile zoni wako watatu au wanne.
Kwa wako watatu wanne, na alafu baadaye wengine kwa sababu mabeki wake wa pembeni unaongelea Haruna Shamte pamoja na Mohamed Hussein, wote wanabaki na tabia zao zile zile kwamba lazima watanuke pembeni, si ndio?
Mohamed Hussein
Kwa hiyo exactly.
hawataki kuja ndani.
Kwa hiyo kinachokuja kutokea ni kwamba wakati wa Polisi Tanzania wakipata mpira, lile gap la katikati lile unaliona linakuwa wazi kwa sababu viungo wote wa Simba wanakuwa wameadvance.
Unaliona kabisa.
Kwa hiyo ilikuwa ni katikati mwa uwanja inapigwa pasi moja, tayari timu nzima ya Simba imegawanywa pande mbili, ambapo eneo walioko eneo la ushambuliaji wanabaki eneo la ushambuliaji, waliobaki eneo la defense wanabaki defense. Na ndio maana walikuwa wanakuwa exposed kuanzia pembeni kwenye flanks, kwa maana ya mabeki wake wa pembeni wakina Haruna Shamte wakaonekana wana struggle, lakini mpaka eneo la defense unaona kuna muda ambao mpaka kuna muda ambao Kennedy ilibidi apate kadi kwa sababu ilibidi acheze foul ambao alikuwa hana namna, alikuwa ameshaachwa. Kwa hiyo ukiangalia hivyo, na ndipo ambapo goli pia lilikuja ikatokea kwa sababu pakuwa na mawasiliano mazuri kwenye eneo la beki ya kati. Kwa hiyo ukiangalia vile unaanza kuona kabisa kwamba iwapo kama Polisi wangekuwa makini zaidi na wangeweza kuput pressure, walikuwa wanachukua point 3 kwa sababu walikuwa wameweza kuimiliki Simba vile ambavyo ilikuwa inataka kuwa, na waliwaruhusu kucheza mpira, I mean, kwa zile unajua manjonjo yao, walimruhusu mchezaji kama Chama, Dilunga wacheze wanavyotaka, lakini kila wakifika kwenye zoni ya tatu ile moja ya tatu ya uwanja wanakuta eneo limejaa jezi za blue, kwa kuwa wanakosa pa kwenda.
Leo walikuwa wanachukua point 3 leo. Mapema sana. Zilikuwa wazi kabisa. Chama ukimruhusu atembee zone ile ya golini.
Lakini pia nimeona Mkazuzu ameuliza kuhusiana na offside. Nadhani ni udhaifu ambao
Bao alilofunga John Bocco.
bao alilofunga John Bocco. Nadhani udhaifu ambao unaendelea kuonekana kwa kiwango kikubwa kwa yeah.
Unafikiri bado kuna shida ya kutafsiri sheria hii ya kuzidi?
No, sio shida tena kutafsiri Alex kwenye lile, kwa sababu najaribu kuangalia ni umakini pia wa waamuzi, hususan mwamuzi wa pembeni. Kwa sababu ukiangalia wakati John Bocco kabla hajapokea mpira, nilikuwa naangalia marudio ya picha za video na nikajaribu ku screenshot kupata kabla Chama hajapiga mpira.
Mpira Chama hajauachia mpira
Tayari ukimwangalia mwamuzi wa pembeni na John Bocco wapo kwenye mstari mmoja.
mmoja, lakini hamuoni.
Sasa exactly unakuwa unajiuliza sasa huyu mwamuzi ni kwamba huyu mwamuzi wa pembeni ni kwamba ili alioni, ama kwa sababu kuna muda huwa zikitokea offside huwa nawapa benefit of the doubt, kwa sababu mimi nakuwa na fursa ya kurejea marudio ya television, wao hawana.
Ila wale walikuwa hawana.
Lakini kama mwamuzi Ikishakuwa offside ambayo ipo wazi kwa kiwango kile kwamba tayari wewe referee, mimi mwamuzi wa pembeni na mchezaji mpo kwenye mstari mmoja, nadhani ni offside.
Okay.
John Bocco alikuwa offside kwenye ile goli.
Labda mazingira yapoje kabla Chama hajauachia mpira, John Bocco alikuwa tayari yuko kwenye eneo la offside.
Okay.
Naenda kwenye step ya pili. Je, kabla Chama hajauachia mpira kulikuwa kuna beki tayari kashakwenda over ya Bocco?
Hapana.
Kwa sababu kama Chama bado hajauachia mpira, Bocco yuko kwenye offside position, si ndio maana yake?
Hapana.
Inawezekana kaja beki mwingine kaja nyuma zaidi, kamchanganya line, akaona kwamba tayari kuna mtu mwingine wa mwisho, beki wa Polisi, wakati mpira unakuja wakawa wako kwenye position tofauti.
Hapana Alex.
Lakini ukiitazama kwa marudio inaonekana kabisa Bocco tayari alishakuwa kwenye eneo la kuzidi,
Kwa sababu Chama alikuwa alipoteza balance kuna muda na akashindwa kupiga ile pasi, alikuwa anaipiga mapema sana kwa ukimwangalia body language yake, lakini alipoteza balance wakati anaenda kupiga ile pasi.
lakini akapoteza balance.
John Bocco alikuwa tayari kama yadi moja kaishawazidi, kama yadi moja, ni kama yadi au mita moja hii, ni kwa sababu ni urefu wa sentimita 100 hizi zinafika, yani ukiangalia kabisa kwenye marudio ya za mtu mzima, hatua moja kama na nusu hivi, ambayo yani kwa mwamuzi wa pembeni na Alex, hata bahati mbaya hatuwezi kuonyesha watu, nataka nikuonyeshe wewe mwenyewe.
Kashawazidi, kashamzidi beki wa mwisho. Kamzidi beki wa mwisho. Kama hatua mbili hivi za mtu mzima au hatua moja.
Ukiangalia hii picha niliyo screenshot, utaiona kabisa kwamba mwamuzi huyu ni kama alipitiwa, sijui niseme
Au inawezekana hizi lawama zinazozidi zinawafanya waamuzi nao wanachezesha mchezo kwa pressure kubwa, wanashindwa, pengine wanajikuta wanashindwa kufanya maamuzi sahihi kwa sababu ya hizi kelele na pressure za mashabiki.
wanachanganyikiwa. Angalia Alex, weza kuangalia, nimeipata picha wakati hii ni Chama ndo anapiga hiyo pasi, umeona eh? Unamwona mwamuzi mstari wake pamoja na nani ile hiyo kwa cycle nyekundu. Unaangalia mstari wake alio karibu na upo, yani ni mstari mnyoofu yeye na John Bocco.
Naona.
Kwa hiyo nadhani ni changamoto kubwa sana ambayo tunayo.
Ndio nasemaje, inawezekana mazingira sasa hivi kulaumu waamuzi, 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 mwisho wa siku sasa waamuzi wanajikuta wanakuwa wana wasiwasi, anashindwa kuona hii inawezekana
Kwa hiyo anaingia kazini tayari anakuwa na wasiwasi wasiwasi.
pressure imezidi kubwa.
Eh bwana, offside au si offside?
Hii offside sio sasa unajiuliza watu washafika kwenye kibendera wanashangilia. Kwa hiyo inabidi urudi kati. Unajikuta unarudi kati, baadaye wanakuja kukwambia ila kuna shida kidogo. Nafikiri lazima hii kamati ya waamuzi ikae na waamuzi wao.
Sasa unajua bahati mbaya Alex,
Hivi waamuzi kweli wamepita katika stages zinazostahiki mpaka kufika katika daraja la juu?
unajua Alex, narejea kwenye kile
Kuna muda fulani baadhi ya wakufunzi au wataalamu fulani walikuwa wanalalamika kwamba waamuzi hawapiti katika zile stage.
za ukufunzi za mafunzo.
Unajua waamuzi wana stage zao, ukitoka madaraja zile za mafunzo, na kuna kila stage unatakiwa ukae kwa muda gani. Sasa unaweza kumkuta mwamuzi mwaka huu, mwaka unaofuata baada ya miaka miwili unamkuta tayari na anapambania beji ya FIFA. Sasa ilikuwa kila stage kuna muda unatakiwa ukae pale uchezeshe, uje, yani uimarike. Alafu unaenda stage nyingine.
Okay, kamati ya,
Sasa kuna miaka fulani katikati wanasema ule mfumo watu walikuwa wanapiga tu shortcut tu chap. Coutinho anachezesha pa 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 uko huku juu, mara beji ya FIFA hiyo hapo.
unajua ni moja ya vitu ambavyo ameviongelea Gianni Infantino, unajua Alex.
Na inawezekana kuna mahali kwenye hii taratibu za kupata waamuzi tunayumba.
Ndio nakwambia, ulikuwa unasikia ile report.
Hebu nitamtafuta mtaalamu mmoja.
Ulikuwa unasikia ile report ya Edgar jana.
Ukimpata wa ndani ya mfumo hawezi kukupa vizuri, yuko nje ndo atakwambia nini kinaendelea kuhusiana na waamuzi.
Shaacha kazi.
Kashaacha. Alikuwa ndani sasa si anakula mkate wake.
Yaani
Hawezi kusema bwana mchakato tunautumia mbovu wa kupata waamuzi. Hawezi kusema.
ndio nilikuwa nakwambia Alex, ni jambo linalojulikana kwa sababu moja ya vitu wakati tunaongelea ile ripoti ya mabadiliko ya soka la Afrika ambayo ameizungumzia Gianni Infantino, moja ya uwekezaji ambao anausema yeye ni kwenye uwekezaji wa kamati za waamuzi, ambao anasema kwamba wamefanya utafiti, wamegundua kuna baadhi ya kamati za waamuzi hazipo competent. Yani hazina ile taaluma ya uamuzi vile ambavyo FIFA inahitaji ama kwa vile viwango ambavyo FIFA wanavifikiria kwa soka la Afrika.
Kwa hiyo inawezekana tunawalaumu hao, kumbe kwenye mfumo mzima wa kupata hawa kuna shida.
Alafu ndio hicho, ndio kuna shida. Na alafu akasema, na bahati mbaya nyingine ni kwamba kuna baadhi ya mashirikisho ambayo yani kwa mfano kama TFF yetu, si ndio? Kwamba ile kichwa kikuu cha soka ambayo ni shirikisho la soka ndio linakuwa linasimamia uendeshaji na uratibu wa waamuzi. Umeelewa? Akasema nalo ni tatizo. Ni lazima FIFA iangalie namna ya kushirikiana na CAF kuhakikisha kwamba kila shirikisho linakuwa na kamati inayojiweza ya kuweza kusimamia na kuratibu na kujiendesha za waamuzi.
Kujiendesha yenyewe shughuli zake za waamuzi.
Umeona? Kwa hiyo haitakuwa kulingana na cheo chako, itakuwa kulingana na uwezo wako Uliofuzu kwenye viwango ambavyo FIFA wanaviamini vya uamuzi.
Uamuzi wa mchezo wa mpira wa miguu.
Na akasema na ni lazima hiyo kamati iwe pia inasimamiwa na kamati ambayo ni teule, ambayo inaaminika na FIFA, ambayo inaweza kutatua na kuweza kuangalia kwamba hivi viwango FIFA vinavyobadilika kila mwaka vya waamuzi vinafuatwa, ili yule ambaye anaonekana hayupo competent awe anaweza kuondolewa, anaingizwa ambaye mwenye uwezo sahihi.